NBC Championship League. Championship League Highlights.
Hii ni Super Sunday. Hii ni mechi kubwa kabisa, moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa na wengi kweli kweli, na ndio sababu unaweza ukaona mashabiki wengi wamefika hapa. Hii ni mechi kubwa zaidi kwa msimu wa 2023 2024. Hii ni mechi ya maamuzi ya nani anakwenda ligi kuu msimu ujao. Hii ni mechi kubwa pekee ambayo inatoa fursa ama Biashara ambaye ndiye mwenyeji katika mchezo wa leo ama Mbeya Kwanza kwenda kukutana na timu nyingine ya ligi kuu kwa ajili ya nafasi ya kuelekea ligi kuu kwa msimu ujao. Hii ni playoff ya mkondo wa kwanza, mechi ikipigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Hao ni Mbeya Kwanza wakiwa wanatoa ishara salam kabla ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wanasalimiana hii leo na presha ya mchezo wenyewe imebebwa na wakongwe kabisa. Yuko hapo, unaweza ukamwona Tatu Malogo yuko hapo, Frank Komba kutoka Dar es Salaam, Zawadi Yusuf pia kutoka Dar es Salaam. Fourth official pia katika mchezo wa leo ni Siraji Mukwaju kutoka Mara. Hao ni moja kati ya waamuzi wakubwa katika mpira wa Tanzania. Hawa ni waamuzi ambao pia wanatumika na CAF pamoja na FIFA hii leo wakiwa wanatumika katika mchezo wa championship ikiwa ni playoff top 3. Tatu Malogo imeashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa Mara Musoma. Karibu sana katika mechi ya playoff mkondo wa kwanza, mchezo ambao unawakutanisha Biashara United dhidi ya Mbeya Kwanza wakiwa wanatokea kule Mtwara ambako ndiko maskani yao. Acha tuone katika mchezo huu nini ambacho kitatokea. Mimi naitwa Tagato James Tagato, tutakuwa sote kwa dakika zote 90 za mchezo. Haya, kwenda CAF, michuano ile ya CAF. Haya, menyongwa mali juu juu katika nafasi, cheza mpira ule bado tena, lakini amekwenda kucheza Freddy Juma Sululu na kuondosha. Majaliwa Shaban Baga jaribu kuinyonga mali ile vizuri, lakini haikwenda kukaa sawa sawa. Anachokilalamika, naonyesha umahiri wake pia. Abedi Athumani anawaambia mko wapi? Menyonga nani? Abedi Athumani, Rahim Junior ameicheza mali na kuipeleka nje. What a save kwenye kile ambacho amekifanya Rahim Junior. Sheikh Abdullah Rahim Junior, kazi nzuri akiwa ameifanya ile. Mpira ambao ulikuwa umenyongwa kuzama moja kwa moja, lakini akafanya kazi yake vyema na kupangua kupeleka nje. Rehani Kibingu sasa katika kona nyingine, imenyongwa katika nafasi nzuri, mchezo umepaa. Vedastus Masinde Makoba na utosi wake umepeleka mpira mbali zaidi. Aji muhimu kweli kweli katika kikosi. Huyo hapo Oscar Majanga jaribu kupambana na mpira lakini mambo hayajawa sawa sawa. Rehani Kibingu amechukua mahali, tupa mbele Boban Haba Charles Lukindo, lakini amefanya madhambi, mpira wa kutenga huo. Tatu Malogo ameona vyema kwenye kile ambacho amekifanya, alimgeuza mwenzake ngazi wakati anaruka. Tatu Malogo naye ameitikia pale katikati kwamba hakuna chochote, ni fair challenge. Cheza mahali ile imerejeshwa tena, Isaya Kuzoza Marwa, Haba Charles Lukindo, Lukindo na mali, ameucheza mpira ule. Tatu Malogo ameona mpira ambao ulifika katika mkono wa mtu nje kidogo tu ya kisanduku, mpira wa kutenga huo, kwa jaribu kulazimisha pasi ile Haba Charles Lukindo. Mezuka Tafran, pressure imekuwa kubwa, lakini mara nyingi nahodha amekwenda kumtuliza beki wa kushoto Majaliwa Shaban Baga ambaye alikuwa ameshaanza kucharulana na Boban Bogere Zirintusa. Mpira huko katika eneo lile lile, moja kati ya eneo zuri. Ukipata mpigaji mzuri basi ni moja kati ya eneo zuri sana, na moja kati ya wapigaji wazuri basi ni Abedi Athumani. Cyprian Kipenye pia ni miongoni mwa wachezaji wengine. Haya, Abedi Athumani Kitonda! Dedication ya Super Sunday inaanzia kwake Abedi Athumani Kitonda kwenda kwa mashabiki wa Biashara United. Imekuwa nzuri na tamu kweli kweli kwenye kile ambacho amekifanya. Mechi sasa imeamka, mashabiki wameamka kweli kweli, mambo yameanza sasa, lakini imekuwa ni nzuri kwa Biashara United. Mpira wa kutenga ule akiwa amekaa vyema, mahesabu yalikuwa yamekaa vizuri, mashabiki wakiwa wamefurahi kweli kweli katika mpira ule wa kutenga kati, tazama, na akaweka mahesabu yake sawa sawa Abedi Athumani Kitonda na kupeleka kubaya. Rahim Junior alijitahidi kujitanua na akajitahidi pia kutanua mbavu zake, lakini wapi, mpira ulikokwenda ilikuwa ni ngumu mno kufika na umeishia kukwama katika wavu. Biashara United 1 Mbeya Kwanza 0, game on. Kae na aje Kujua utamu wa Mara basi sogea. Kile kibango cha sasa umeingia Mara kina maana yake kile. Mekataa Vedastus, mtu wa chuma, jitu la mtumba hilo hapo. Luka tena Faustin Kulwa. Mekataa Rehani Kibingu, mpira ni wa kurusha. Leo bado hajaingia ingia mchezoni Cyprian Kipenye, baba watatu. Miezi kadhaa iliyopita nyuma familia iliongezeka akipata baraka ya kupata mapacha watatu, Cyprian Kipenye. Kwa hiyo ukisikia baba watatu basi ujue mapacha hao, mapacha watatu. Haya, amepita na mali kwa uzuri ile. Fredi Juma Sululu akiuchukua mpira. Hata hivyo mwamuzi msaidizi namba 2 Zawadi Yusuf ameashiria kuwa ni madhambi. Tatu Malogo naye amesogea kuashiria kwamba mpira utatengwa hapa. Haya, ni yeye Magata. Magato ameuondosha, bado tena mpira upo katika eneo la hatari. Anasogea tena kwa Ahmed, ameweka mali katika nafasi nzuri sasa na ukimbilia tena, lakini ni offside. Ilianzishwa na wafanyakazi wa kinywaji hicho, lakini baadaye mwaka 2014 ikabadilishwa na kuitwa Mbeya Warriors na baadaye ikabadilika ilipokuwa ligi ya mkoa. Haya, Faustin Kulwa aweka pasi katika njia, Abedi Athumani! Faustin Kulwa akienda kwa uzuri kabisa, kaiweka mali kwa uzuri, imeenda kukutana naye ikiwa ni vipas, imemkuta Abedi Athumani katika nafasi nzuri kweli kweli. Boban Bogezi Rintusa akiwa amejiweka katika nafasi nzuri, alichokifanya ni kuuelekeza tu mpira uzame katika wavu. Bao la pili, Sheikh Abdul Rahim amekubali nyavu zake kutikisika. Super Sunday inabarikiwa pia na Abedi Athumani, lakini Super Sunday inakuwa tamu zaidi katika miguu ya Boban Bogezi Rintusa. Lishwa pasi katika njia ile, poteza Cyprian Kipenye, yuko na boli. Boban ameiweka kwake Kuzoza Marwa, mekataa Majaliwa, yuko na mpira tena, amefanyiwa madhambi, yuko chini. Mwamuzi anasema ni faida kwao Mbeya Kwanza. Faisal Richard Mganga amesogea katika mpira lakini ameuacha. Mpira wa kutenga huo. Bao likifungwa la kwanza limefungwa na huyu Abedi Athumani Kitonda, lakini bao la pili likifungwa na Boban Bogere Zilintusa. Haya, imewekwa cross kumtafuta Boban lakini amekataa kwa uzuri na kuondosha Ali Saku. Ameiacha tu mali iende nje Abedi Athumani. Boban anaonyesha sikuona mzee, ilikuwa ni pasi nzuri, bila shaka atakuwa anakumbusha tukio la nyuma kidogo. Mtaalam wa mipira ya kutenga hasa kona, Rehani Kibingu ameshatoa ishara kuwa anaipiga. Haya, ameicheza chini chini katika nafasi nzuri lakini ameondoka. Weka tena, wow, umepaa. Ambazo zimeongezwa kutamatisha ama kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Zinakuwa dakika tatu za kujiuliza kwa wageni Mbeya Kwanza ambao wako nyuma kwa mabao 2-0 mpaka hivi sasa, lakini zinakuwa ni dakika tatu za Biashara United kusimika na kujihakikishia kuondoka wakiwa kifua mbele katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Haya, meanza mpira, Mwajanga Oscar amesogea mbali. MC pia ara kuandika rekodi nyingine ya kuipandisha timu nyingine mara baada ya kuwa na rekodi ya kuipandisha KMC ligi kuu, kuweka rekodi nyingine. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Super Sunday imetamatika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenda kwa faida ya Biashara United. Imekuwa ni mechi nzuri kweli kweli, imekuwa ni mechi tamu. Faustin Kulwa fullback ya kazi 460 anatoa dua zake kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimefanyika kwa dakika zote 45 za kipindi cha kwanza. Sio yeye tu, Vedastus Masinde Makoba, mtu wa chuma, mtu wa mtumba, naye pia akiwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Zimekuwa ni mechi ama imekuwa ni mechi ambayo kila mtu alikuwa akitamani kuiona na imetupa burudani ya kile ambacho tunatamani kukiona. Kikao kimewekwa kwanza kabla ya kuelekea kumsikiza Michael Mnyale atazungumza nini. Faisal Richard Mganga pamoja na Mchwahuki, bila shaka lipo jambo hawajaelewana hivi. Pressure imekuwa kubwa kwao Mbeya Kwanza ambao wako nyuma mpaka hivi sasa.
Wakati kwa Biashara United ambao wako nyumbani, wao ni furaha bulele kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Furaha iko kwao na raha pia iko mioyoni mwao. Kimiani na Abedi Athumani, bao la pili Boban. Tayari kipenga cha tatu Malogo kimeashiria kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni playoff ya mkondo wa kwanza, mechi ikipigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume, Musoma mkoani Mara. Mimi naitwa Tagato James Tagato, karibu sana katika masimulizi ya dakika 45 nyingine mara baada ya dakika 45 kukamilika kwa uzuri kabisa. Hii ni Super Sunday. Karim Bakiri Mfaume tayari alishaichukua mali ile, lakini anaambiwa amefanya madhambi, amefanya makosa, lakini amekwenda kusaisha mwenyewe. Mwasimba Chesco Robert kwenda kugonga, amefika kwake Mwajanga Oscar, weka kwake Mujwa Huki, ulikowekwa ni Abedi Athumani, ameufikia mpira, weka pasi katika njia sasa. Boban ametafuta mapana ya uwanja, mali iko kwake Boban, yuko na mpira sasa. 1 2 3, ni Boban na mali. Boban ameweka katika njia, Faustin Kulwa amenyonga cross, lakini bado mpira upo. Fau tena, Fau 6 yuko na boli, jaribu kutafuta option ya kucheza mpira na hesabu alikoucheza kwa Reani Kibingu, amepita bila mpira, mpira umepita kivyake. Mujwa Huki amekataa upara, lakini ndio umefika ule. Umefika kwa Haba Charles Lukindo, yuko na mpira, pitisha pasi kwake Abedi Athumani, control haijajaa sawa sawa. Chumba na sebule. Abedi Athumani amewekwa chini, tatu Malogo ameashiria kwamba mpira utatengwa. Eneo zuri kweli kweli katika mpira wa kwanza, mpira wa kutenga katika eneo kama hili, Abedi Athumani aliweka mpira kimiani. Pige. Acha tuone, kipenga kimesharuhusiwa. Abedi Athumani amembabatiza mtu. Amenyongwa juu juu. Veda ameucheza mpira. Rehani Kibingu, mpira umekataa. Fredi Juma Sululu umewekwa tena kwake Cyprian Kipenya. Abedi Athumani ameinyonga upande wa pili. Haba Charles Lukindo katika nafasi nzuri, Boban ni offside. Arafat Adamu huyo hapo anaingia nafasi ya Majaliwa Shaban Baga. Haba Charles Lukindo katika nafasi nzuri sasa, yuko na mpira, ni yeye na Faisal Richard Mganga amemkataa kwa uzuri. Oh, Haba Charles Lukindo, mpira umepaa. Mabadiliko sasa, acha tuone. Cyprian Kipenye yuko na boli, anatazama, ameiweka mbali katika njia sasa. Oh, bado mpira upo, yuko na mpira bado. Kitondo amepiga mpira lakini amekataa kwa uzuri Rahim Junior. Na ukimbilia sasa Reani Kibingu, mpira bado anao. Yuko yeye, cheza na Cyprian Kipenye. Ameucontrol mpira bado, baba watatu Cyprian Kipenye. Karim Bakiri Mfaume sasa, mzee wa kupita nazo. Amekataa ile eneo la ulinzi. Cyprian Kipenye amepiga pasi katika njia, imemkuta kwa uzuri Faustin Kulwa. Yuko na boli. Fau 60. Cheza na Reani Kibingu, Isaya Kuzoza Marwa amehamisha tena upande. Imefika kwa uzuri Reani Kibingu, mali anayo Kibingu Reoni. Baba Asha lichapa mpira kofi akiwa anajaribu na kumtazama Sheikh Abdul Rahim Junior. Ameiweka katika njia sasa, lakini Faustin Kulwa ni kama hakuwa na utayari kufuata mpira ule, kama mpira umemshtukiza kati ukiwa umepigwa katika njia. Abedi Athumani, mchezaji Faustin Kulwa Mika amekwenda nje kabisa, nje ya uwanja. Aliyekwenda ni Vedastus akiwa anamtazama, lakini hata hivyo naonekana Arafat Adam yeye yuko fresh, yuko fiti tu, lakini Faustin Kulwa amepata changamoto hivi kwenye kichwa. Ramadhani Mzee Kiparamoto, moja kati ya faida ambayo iko kwake basi ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri, akibaki na center back mmoja basi kumuhimili tu, kikupa mwili unaweza ukaiona pressure ambayo anaweza kuitupa Ramadhani Mzee.
Ikiwa na beki mmoja. Rehani Kibingu ameucheza mpira juu juu, Malulu Thomas, lakini pia Habat Lukindo. Wote wamejitahidi lakini wapi? Haya, Lukindo Habat cheza na Malulu Thomas. Karim Bakiri Mfaume ameudokoa mpira, fundi kweli kweli, lakini ni center back huyo, ni beki wa kushoto huyo. Haya, Malulu ameiweka kwa uzuri, Haba Charles Lukindo imewekwa mpira katika nafasi nzuri, lakini amekwenda kucheza kwa uzuri na kuondoa Ali Saku. Bado tena mpira ondosha, dondoka pazuri mpira ule, lakini ameshindwa kuunganisha Rehani Kibingu. Anakutana na mipira ya pili mara nyingi. Rehani Kibingu ndio eneo ambalo anamudu zaidi kucheza, akikutana na mipira ya pili ana faida. Faustin Kulwa yuko na boli. Haya, Ramadhani Mzee Kiparamoto, Abeida Thumani cheza na Malulu Thomas, lakini mpira umepelekwa nje. Pasi nzuri kuliko akiwa anajaribu kuonana Biashara United wanajeshi wa mpakani. Alianzisha safari kwa uzuri Faustin Kulwa, akaiweka kwake Malulu, kwake Ramadhani Mzee Kiparamoto, lakini alipojaribu kumtafuta Abeida Thumani katika harakati zake za kumtafuta Malulu Thomas, mpira ukapelekwa nje. Ni kona hiyo. Abeida Thumani ameshainyonga chini chini, Malulu Thomas amekwenda. Rehani Kibingu, mpira umepita. Faustin Kulwa tafuta nafasi ya kupita na mali ile, weka pasi katika njia kumtafuta Abeida Thumani, ameingia na mpira ule lakini umeondoshwa. Mwajanga Oscar amemkamua mtu kwa uzuri, cheza mpira. Haya, wanajaribu kuonana kwa uzuri, bado Arafat yuko na mpira, pasi katika njia lakini amekataa. Ni Juma Sululu. Ramadhani Mzee Kiparamoto alikoiweka ni kwake Rehani Kibingu, yuko na mpira ameuseti, ucheza mpira lakini umekwenda katika mikono ya Sheikh Abdul Rahim Junior. Karim Bakiri Mfaume wajaribu kuongezeka kwenda kushambulia. Rehani Kibingu, Mganga hata hivyo tayari mpira kutenga. Faida ya kwao Biashara United wanajeshi wa mpakani. Cheza mpira ambao umekwenda nje kabisa, itakuwa ni kona hiyo. Upande wa kushoto hivi sasa kwa Mbeya Kwanza anacheza Pirali Kevin Memory. Sasa Richard Mganga, Ali Saku pamoja na Baraka Philemon mara nyingi wao wako katikati, na upande wa kulia ndio Baraka mara nyingi akiwa anacheza nahodha. Rehani Kibingu meicheza juu juu ile, gonga mali ya kurudisha Vedastus Masinde Makoba, lakini mpira umekwenda nje. Paraza na kupeleka nje Rahim Junior. Veda kama alitaka kumning'iniza hivi, lakini amekataa Rahim Junior. Rehani Kibingu tena meicheza sasa katika posti ya pili, imewekwa mpira katika nafasi nzuri. Oh! Ramadhani Mzee Kiparamoto alikuwa wa mwisho kugonga mpira. Hata hivyo Tatu Malogo amesogea kwa karibu akiwa anaashiria kuwa ni madhambi, kwenda kumtazama mtu katika uwanja huu. Biashara United hajapoteza mchezo wowote kwa msimu huu, licha ya kwamba msimu huu ametumia viwanja vitatu. Ameutumia uwanja huu kumbukumbu ya Karume, ameutumia uwanja wa CCM Kirumba na ameutoa Haba Charles Lukindo menyonga kumtafuta Kiparamoto, anaokimbilia mpira Ramadhani Mzee, mesha control mali ile. Ramadhani Mzee Kiparamoto cheza na Abedi Athumani, control mali kwa uzuri, meweka tena kwake Fau 6, virisha pasi chini chini ile kumtafuta Malulu Thomas. Faisal Richard Mganga amekataa, kwenda tena kwa uzuri. Dakika 5 zimeongezwa ikiwa ni sehemu ya ukamilisho wa dakika 45 za kipindi cha pili, kwa maana dakika 90 za mchezo.
Karim Bakiri Mfaume amewekwa chini, Tatu Malogo ameona. Hivi sasa amejisachi. Edgar Mbembela namna ambavyo amekwenda kucheza. Malulu Thomas bado. Ahmed Mohamed Manzi naye ni kama akuridhika hivi kitu. Amekwenda kutia pressure kwa Malulu Thomas. Mpira wa kutenga huo. Mwamuzi amemuonya Edgar Mbembela, mchezaji ambaye ameingia katika kipindi cha pili hiki. Muita mara kadhaa hajaitika. Sasa ni kadi ya njano hiyo. Kadi ya njano ameonyeshwa Edgar Mbembela. Mpira umeanza, Karim Bakiri Mfaume nyonga cross ndani, amekataa Faisal Richard Mganga. Bado tena, lakini Oscar Mwajanga kwenda kuifanya kazi ya kupeleka mpira nje. Kama watapoteza mchezo huu itakuwa ni mwendelezo tu wa kile ambacho Biashara United wamekuwa wakikifanya mbele ya Mbeya Kwanza, hasa inapokuja swala la wao wakiutumia uwanja wa nyumbani. Katika mchezo ambao walicheza ule wa kwanza wakiutumia uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wao wa nyumbani, Biashara United walipata ushindi wa mabao 3-1. Bobani pia alikuwa mfungaji kama ambavyo alifanya na hii leo pia amefunga tena. Faustin Kurwa sasa amerusha mpira, mchezaji juu ameucheza Oscar Mwajanga. Bado tena Oscar Mwajanga amerudi chini kuja kuongeza idadi ya wachezaji ambao wanakuja kuzuia. Huyo hapo ni mshambuliaji kiongozi. Ameiweka sasa kwake Mwani Willy Tobias. Tikisa mtu amefanya madhambi. Sasa hii imekuwa pressure namna yake. Faustin Kurwa, Mwani Willy Tobias amemind kweli kweli namna ambavyo Faustin Kurwa alikwenda kumuingia. Tatu Malogo kadi ya njano tayari na anamuonyesha Faustin Kurwa. Mchezo juu juu. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Playoff ya mkondo wa kwanza imetamatika kwa faida ya Biashara United wakiwa wanaondoka na mabao 2-0 mbele Mbeya Kwanza. Imekuwa ni mechi nzuri kweli kweli, Super Sunday ikiwa inatamatishwa kwa ushindi. Wanajeshi wa mpakani wakiwa wanaondoka kifua mbele mabao 2 kibindoni, lakini Mbeya Kwanza wao hawajapata kitu. Hii ni playoff ya mkondo wa kwanza imetamatika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma mkoani Mara. Mwenyeji Biashara United 2 Mbeya Kwanza 0. Kwa sasa tukawasikia makocha wa timu zote mbili nini ambacho anakizungumza mara baada ya mchezo huu kwa dakika zote 90.
Nadhani plani tuliyoingia nayo ilikuwa kwamba at least tupate magoli, tufungue ukurasa wa magoli kipindi cha kwanza ili kusudi tusijipe pressure kubwa sana. Na bahati nzuri tumebaki katika namna yetu ya kiuchezaji. Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini nadhani kwenda half time na goli mbili ilikuwa ni mtaji kwetu. Kwenye dressing room nikawaambia tukaanze upya tena tuone kama tunaweza tukapata goli moja, basi tuendelee kwa namna tutakavyokuwa tumewiwa. Kwa hiyo second half tumekuja tumetengeneza tena nafasi. Ni siku ambayo nafikiri kwamba ilikuwa nzuri kwetu kwa maana ya kuposesi, kwa maana ya kutengeneza nafasi, lakini haikuwa siku nzuri kwetu kwa maana ya matumizi ya nafasi. Kwa sababu hivi tunavyozungumza ni kwamba kwa nafasi ambazo tumetengeneza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, nafikiri kwamba kulikuwa na zaidi ya nafasi 10 ambazo ziko clear kabisa kwenye sita, kwenye miguu 12 watu wanapata wao na nani, lakini nadhani ni psychology. Na lakini kitu ambacho naweza nikasifu kwa timu yangu ni kuendelea kufanya kazi kwa namna ambavyo tulivyohitaji, kwa sababu nilitegemea wapinzani watakuja kudefend deep, lakini naona wametupa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kwa namna ambavyo walikuwa wamefunguka hivi na kucheza, ninadhani itakuwa vile vile kitu ambacho ni advantage kwangu.
Na matokeo haya mwalimu sasa anakupa kwenye yanakuweka katika nafasi gani kuelekea katika mchezo wa pili?
Mimi kama nilivyokuambia, hakuna ni kitu ninachotaka kuzungumza hapa na ambacho kinachotaka kufahamika. Katika kila uwanja ambao tumecheza sisi daraja la kwanza tumepata magoli, iwe goli moja au magoli mawili. Kwa hiyo mechi haijaisha. Inaweza kuwa ni advantage kwa mpinzani, lakini sisi tunaenda kuanza upya, hatuendi kulinda hizi goli. Tunaenda kuanza upya kwa sababu tuko na timu ambayo hatuwezi kubadili aina ya uchezaji.
Nadhani kwa tukiwapata waamuzi official kama hawa hapa, ninaamini tunaweza kushinda. Kwa hiyo si mechi ambayo naihesabu kwamba imeshaisha, hapana, ni mechi ambayo iko wazi, lakini at least tuko mguu mmoja mbele, ila kinachohitajika ni namna ambavyo tunahitaji kupiga hesabu tena ya kuweza kupata nafasi na kufunga huko tutakako kwenda. Kwa hiyo mechi bado.
Hongera sana mwalimu na kila la heri.
Asante.
Kocha Amani Josia huyo umemsikia, lakini Michael Mnyali pia yuko hapa na ndio saa pia kusikia kutoka kwake. Coach, dakika 90 za kwanza zimekamilika, lakini dakika hizi 90 timu yako imeruhusu mabao mawili mwalimu. Nini ambacho kilikuwa tofauti na nini ambacho kilikwenda kombo hii leo?
Kubwa kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, lakini kubwa zaidi tumepoteza kwa goli mbili. Lengo letu kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo au tunapata alama moja. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tumefungwa magoli mawili ya kipindi cha kwanza, kitu ambacho naamini wachezaji wangu walikuwa na pressure kubwa sana. Kwa hiyo tumejaribu kuzungumza nao kwamba mambo ambayo yanatokea nje ya uwanja sio ndani ya uwanja, jaribuni kutuliza akili zenu. Kwa hiyo kuna wakati walikuwa sawa, kuna wakati unaona hawako sawa, lakini yote kwa yote ni mchezo, tumepoteza. Kwa hiyo tutaenda kujipanga mchezo ujao. Kwa hiyo tumejua kabisa tuna mlima mkubwa ili tuweze kuvuka hatua ya mbele, lakini tunaamini inawezekana.
Bila shaka mwalimu, mchezo huu utakuwa umekupa ABC za wapi pa kwenda kufanyia kazi kwenye mchezo utakaofuata, lakini unadhani bado una nafasi?
Kwanza tuna nafasi kubwa sana, jinsi ambavyo nimewatazama Biashara, jinsi ambavyo timu yangu imecheza, naamini kabisa tuna nafasi kubwa sana kama endapo tutaenda kwanza kuwa watulivu zaidi kwenye mchezo wetu wa nyumbani. Kama leo tumeweza kutengeneza nafasi zaidi ya tatu, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo naamini kwamba kikubwa tutaongea na vijana kuongeza utulivu, lakini kubwa zaidi tutakaa na watu wetu wa nyuma kuhakikisha kwamba mipira ambayo tunaruhusu faulu za karibu ambazo zinatuadhibu basi tusiweze kufanya tena.
Kila la heri mwalimu.
Asante sana.
Haya, huyo ni kocha wa kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini hapa nipo pia na nahodha mara nyingi. Nini ambacho kimekwenda kombo nahodha kwenye kile ambacho mmecheza? Hivyo pia kipindi cha pili imecheza vizuri sana lakini hamkufanikiwa kufunga bao. Nini ambacho kimekwenda kombo kwenu?
Ni matokeo ya mpira, tulijipanga, lakini kumbuka bado na mchezo mwingine utakuja nyumbani. Kwa hiyo maandalizi bado hapo vile vile na nafasi bado ipo. Leo tupo kwao, kesho anakuja kwetu. Unajua kwenye ligi yetu hii kuna faida ya kucheza nyumbani. Ndio kama ulichokiona kilichotokea hapa. Nadhani sisi bado hatujakata tamaa. Tulijiandaa vizuri kupambana na upinzani wa watu. Naamini tukirudi nyumbani tutakuwa bora zaidi na tutafuzu.
Wakati mnakwenda mapumziko mwalimu aliwaambia nini? Kwa sababu magoli yote haya mmefungwa katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mkafunga milango.
Sio kipindi cha pili tu, kutoka cha kwanza ibidi tuongeze umakini tu, sema basi tulifanya mistake tukafungwa, lakini plan yetu ilikuwa ni kujilinda tusifungwe. Kwa hiyo kwenye kipindi cha pili plan yetu irudi kuwa pale pale, tukajilinda tukuweza kufungwa tena. Ndio.
Kila la heri na hongera pia.
Tunashukuru sana.
Haya, huyo ni mara nyingi kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini hapa niko na nyota wa mchezo kwa upande wa Biashara United, Abedi Athumani. Hongera sana kwa kile ambacho amekifanya. Mabao yote mawili yametoka katika mguu wako, umeyatengeneza wewe mwenyewe na jingine pia ukifunga. Siri ya haya ambayo unayafanya na siri ya hiki ambacho umekuwa ukikifanya tangu umeingia katika kikosi cha Biashara United ni nini?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mchezo salama, tumemaliza salama. Ya kuingia kwenye kikosi cha Biashara ni jukumu la kupandisha timu. Kwa hiyo nimeingia kwenye mchezo, nimekuwa nyota. Sikuwa sina budi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi bao 2, bado nafasi pia tunayo.
Nafasi bado zilitengenezwa nyingi lakini hamjazitumia. Nyinyi kama wachezaji, jambo kama hili linawaweka katika nafasi gani kuelekea katika mchezo wa pili?
Ni umakini tu hatukuwa nao kipindi cha kwanza na cha pili pia, lakini tuna imani kule tunakoelekea tutapata ushindi. Mungu atajalia tu. Naam.
Katika bao lako lile la pili, ilikuwa inaonekana ni mpira ambao unazama wavuni. Kuna wakati kama ulihisi kama Boban asingeugusa hivi eh?
Ilikuwa goli, sema ndio hivyo tu imetokea, imemgusa, sawa, goli la kwake.
Hongera sasa, unawaambiaje mashabiki kuelekea katika mchezo wa pili?
Mashabiki tunaomba wajitokeze kwa wingi kule tunakoelekea. Imani bado tunayo, nafasi tunayo pia. Tunaomba wajitokeze kwa wingi tusupport timu yao, inshallah tutapanda ligi kuu.
Hongera sana Abedi Athumani.
Asante sana.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.